Sasa inawezekana mume wako anapiga kawaka kagoli kamoja kaa mbali tu hivi, umejiandaa utasema tu te mpaka kaje kafike uko hoi hivi. Unajua umejikoki, alafu mtu tu anakuchezea chezea yeye hawezi. Ndio hayo nawasema mimi, nataka nikufundishe vyakula vitakavyokufanya wewe mwanaume uende ukashughulike hapo, na mume wako, mke wako aseme asante sana mume wangu, nakupenda. Mama Simpombe upo? Nataka niongee na mzee Simpombe hapo. Anaangalia kama anioni vile. Shughuli hiyo ya baadaye ni ya kwenu wawili. Vyakula kabla ya tendo la ndoa dakika 30 unatakiwa ule vyakula hivi. Lois, unaandika hapo? Ndio nakupa hivi. Umeshakumbuka mmeo? Sasa si hayupo sasa. Ukitoka hapo mwambie uende. Na kuruhusu uende ukapate dozi. Unajua wakati mwingine pia dozi zikipungua inakuwa issue. Na wewe mwingine yuko wapi? Kahama. Jumamosi inabidi msitue. Hawa ni kuja, mbona umechangamka wewe? Itakuwa wiki iliyopita alikuwepo. Vyakula ambavyo unatakiwa ule dakika 30 kabla ya tendo la ndoa. Chakula cha kwanza ni maganda ya tango. Tango baada ya kulikatakata, mke wangu juzi nikamwambia niletee tango, akawa haelewi kinachoendelea, mimi nikaitafute mwenyewe. Tango lile, yale maganda yale yachemshe kama chai, weka kwenye glasi, glasi moja, dakika 30 kabla. Tunataka waume zenu mambo yakaenda. Dakika ngapi? 30 ya kunywe. Yale ni hatari, inachochea mpaka mama unaweza kuomba po kwamba baba, hebu tupate muda time kwanza, maana anapiga ya kifo cha mende, aambia lete ya dogi dogi, msuri tu unaita Niangalia ko yale maganda ya tango ni ya muhimu sana kwa mume wako. Yaani anaweka hapo dakika 30 kabla, yaani baada ya hapo dakika 30 ikifika aingie kazini. Namba 2, tende changanya na maziwa. Tende, Wazanzibari wananielewa nikisema tende. Tende changanya na maziwa fresh, zinywe dakika 30 kabla. Kuna watu hapa wanangojea sadaka ya shukrani. Tende ziko huko mitaani, si ndio? Haya, Ines tupo hapa. Unamchanganyia nini huyo TANESCO? Mwambie kuna tende. Ya tuko pamoja watu wa Mungu. Lakini pia ukikosa hizo tende na maziwa, kiini cha yai, yai la kienyeji, kitoe kile kiini kile, tuko pamoja, ambayo una kinyaa, kinywe mawili tu. Lakini ukiogopa kinywa kikiwa vile, unachotaka kufanya lichemshe hilo yai, usikaange, maana unaongeza mafuta, tatizo. Unalichemsha, anakula mme wako. Na hivi ndivyo vitu ambavyo tunafundishwa sisi tukiwa vijana, kabla kisha kula lile ni shughuli ni nyingine. Halo? Au kingine, chukua tende, karanga na juisi, changanya kwa ile una kama juisi, tende na karanga, mnafanyaje mama? Unafanyaje? Ile kuzinani ili iwe juisi mnafanyaje? Mnaitwaje? Kublenda. Lakini kama ukitumia kwa mikono, maana pia ile nani ile nayo inaweza ikaleta na vitu vingine, wewe mwenyewe ukaitengenezea Juisi baba, si zinafanana na yale anayoyakojoa? Watu wamuelewe, yale anayoyakojoa yale ndio yakiingia kwanza yanamfanya asipisi haraka. Kwa kitu kinasimama kwa muda mrefu na kitakusaidia yeye asifanye kama kukukuku. Kwa wewe utafika mpaka unamaliza, ye kitu bado kipo. Mnanielewa vizuri vizuri? Haya, ndizi tu hizi ndizi, wataalamu wanasema zina madini ya phosphorus na potassium, kwa zinafanya amsha amsha za kutosha. Unaweza kurudia mara kadha, zote unakula kabla ya dakika 30. Mpe mmeo mfurahie. Lakini parachichi, nilikwambia pale kwamba tendo hili linaendeshwa sana, akili yako iwepo hapo. Yaani ukifanya bila akili kuwa hapo, mtacheza mchezo ambao hataueleweki. Halo? Kwa hiyo inaamsha akili zako zinakuwa active, ule mfumo mzima wa mwilini mwako unakusaidia kufanya tendo la ndoa vizuri na unaifurahia. Sasa hivi tumekuwa tukibaka wake zetu. Wengi wavulana na wanaume wanabaka wake zao, wanarukiwa tu wana mama. Hawa mama wana siri kubwa hapa wale. Toka tu huko na hasira zako narukia tu putu putu putu. Sasa nisitaki nyumbani mwa Bwana watu wabakane, ni dhambi. Lazima kifanywe kitu ambacho kitafurahisha na mtu atafurahia. Haleluya, watu wa Mungu. Jamani, tuko pamoja? Lakini kitu kingine ni karanga mbichi. Karanga mbichi usile nyingi, usubiri hapa. Royce yupo? Karanga mbichi. Karanga mbichi usile mpaka ukashiba tumbo. Karanga zile mbichi zile vipunje vile 7 tu. 1, 2, 3, ngapi? Weka kwenye asali. Zitafune. Sasa usile mpaka unakunywa na maji umeshiba. Karanga. Unahesabu 1, 2, ngapi? 7. Unaziweka hapo. Unazimung'unya hapo. Baada ya hizo dakika, nendeni kwenye chumba chenu cha kujidai. Lakini pia kingine ni kitunguu saumu. Kinachangamsha damu mle ndani. Chemke. Kitunguu saumu ni miongoni mwa vitu vinavyoongeza nguvu sana. Punje 3 tu zitafune. Na niangalia mwanangu Lilian, huyo mnani huyo anatakiwa punje hizo, anatafuta tafuta. Lakini kingine ni tangawizi, unaimung'unya. Tunawapa vitu asilia, acha vya kwamba sijui katafute dawa viga sijui na nani huko, zinaharibu mambo, nazo zina madhara yake. Sasa